Kwenda na wewe kwa haraka kidogo jioni ya leo. Kwenda na wewe kwa haraka kidogo jioni ya leo. Very good. Takwenda na wewe kwa haraka kidogo, nisikilize kwa makini sana. Naweza nikawa napita kwenye eneo gumu, ila itakuwa rahisi kutegemea utayari wako wa usikivu. Utayari wako wa usikivu utalifanya somo kuwa rahisi jioni ya leo. Nitaongea na wewe kwa muda mfupi sana, kisha nitaomba Mungu kwa ajili yako. Nimekuwa nikiendelea na somo la jinsi ya kutembea au kuishi katika ufalme wa Mungu. Na miongoni mwa mambo makubwa ambayo tumejifunza, ni imani kama msingi wa kutembea katika ufalme, kama chanzo. Sasa leo nitataka niseme na wewe juu ya haki. Sema haki. Rudia tena haki. Haki ya Mungu ni jambo lingine kubwa la msingi mtu kulijua na kulifahamu na kulishika ili kutembea kwa uhakika katika ufalme wa Mungu. Haki. Nadhani mic ina shida. Haki, sema haki.
Haki.
Ukisoma Warumi sura ya 5, fungua pale Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Nafundisha jinsi ya kutembea katika ufalme wa Mungu. Leo nataka tujue kazi ya haki ya Mungu katika kumsaidia mwana wa Mungu kutembea katika ufalme na kuishi katika ufalme.
Amen. Amen.
Kazi ya haki ya Mungu. Makarabasakadai.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki
Anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki
itokayo katika imani.
itokayo katika imani. Ndio maana tulisema imani ndio msingi katika kuelewa na kufahamu jinsi ya kutembea katika ufalme wa Mungu.
Amen. Amen.
Imani ni msingi wetu wa kwanza.
Ni Warumi 5:1.
Yote ni katika imani. Sasa unapofika kwenye ile Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza, anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki ifanyayo nini?
Itokayo katika imani.
Itokayo katika imani. Sema haki itokayo katika imani.
Haki itokayo katika imani.
Rudia tena, haki itokayo katika imani.
Haki itokayo katika imani.
Shika sana hii, itakusaidia.
Amen.
Haki tuliyohesabiwa na Mungu, sio tutakayohesabiwa na Mungu, sio tunayohesabiwa na Mungu. Maandiko yamesema basi tukiisha kuhesabiwa haki, basi tukiisha kuhesabiwa haki. Maana yake sio jambo linalokuja, ni jambo ambalo tayari limefanya nini? Limetendeka. Kwa hiyo haki itokayo kwa Mungu yapatikana kwa kuhesabiwa na Mungu na si kwa jitihada za mtu kwa Mungu.
Amen.
Halo?
Hello.
Na kufundisha jinsi ya kutembea katika ufalme. Usipofika mahali ukatambua na ukaelewa na ukakubali ya kwamba wewe ni mwenye haki wa Bwana ndani ya Yesu, ukakubali ya kwamba wewe ni mwenye haki mbele za Mungu, sikiliza, hautoweza kutembea katika ufalme.
Amen.
Hautokuwa na ujasiri ndani ya ufalme wa Mungu. Lakini pia ngoja nikwambie, inawezekana kabisa usiwe ndani ya ufalme ila ukahisi ya kwamba uko ndani ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ili uweze kutembea vyema ndani ya ufalme wa Mungu na kuishi na kufaidi matunda ya ufalme, shika sana swala la kuhesabiwa haki na Mungu. Lazima ujue kwamba umekwisha kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Na maandiko yamesema ni haki itokayo katika nini? Katika nini? Katika imani. Sijui kama utanielewa jioni ya leo. Ni haki itokayo katika imani. Sikiliza. Dini karibia zote ulimwenguni watu wako wana struggle na wanapambana, wanafanya jitihada nyingi mchana na usiku. Wako wengine wanasali mpaka mara 5 kwa kutwa. Lengo lao ni kutaka kuhesabiwa haki na nani?
Na Mungu. Tunaelewana sasa? Ndicho wanachotafuta, hakuna kingine. Wanatafuta kuhesabiwa haki, wanatafuta kuonekana ni wenye haki mbele za nani? Mbele za Mungu. Na wakisha kuwa wenye haki mbele za Mungu, maana yake hao ni wenye kibali mbele za nani? Mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo mbingu ni ya kwao. Bwana Yesu tusaidie sana. Sasa katika Ukristo hatutakiwi kutafuta kuhesabiwa haki.
Amen.
Tunatakiwa kujua ya kwamba tumekwisha kuhesabiwa nini? Haki. Rudia ile Warumi 5:1.
Warumi 5:1 Biblia inasema,
Warumi 5:1 nasema,
basi tukiisha kuhesabiwa haki kwa
basi tukiisha kuhesabiwa haki. Ukisoma hiyo kwa Kiingereza anasema being justified. Therefore being justified, maana yake ni tendo lililokwisha fanya nini? Lililokwisha pita.
Amen.
Kwa hiyo kanisa halitafuti kuhesabiwa haki, limekwisha kuhesabiwa haki. Kanisa halipiganii kuhesabiwa haki, bali limekwisha kuhesabiwa haki, na haki haipatikani kwa jitihada za kanisa wala za mtu wala za dini yoyote. Haki ya Mungu yapatikana kutoka kwa Mungu mwenyewe, ni kwa kuhesabiwa, wala sio kwa kupewa kama malipo ya jitihada zako.
Amen. Amen.
Hello?
Hello.
Haki ya Mungu haipatikani kama hongera ya kwamba sasa kwa sababu umefanya 1, 2, 3 wewe unastahili kuwa mwenye nini? Kuwa mwenye haki.
Mwenye haki
My Lord, my God. Haki ya Mungu inapatikana kwa kuhesabiwa. Mungu anakuhesabia haki. Kwa hiyo haki ni kipawa au ni zawadi kutoka kwa nani?
kwa Mungu
Katika ile sura ya 5 mstari wa kwanza wa Rumi, anapozungumza habari za kuhesabiwa haki, nataka usikilize neno linalofuata baada ya hapo. Anaposema basi tukiisha kuhesabiwa nini? Haki, anasema nini?
itokayo katika imani,
Itokayo katika imani,
na muwe na amani kwa Mungu
na muwe na amani kwa Mungu
kwa njia ya Bwana wetu Yesu.
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Shika sana hiyo. Anasema muwe na amani. Okay, ngoja nikwambie mojawapo ya vitu ambavyo ni vya msingi sana usikie hapa. Hakuna siku wala saa ambayo mwanadamu atakuwa na amani ile hali akiwa anajua ya kwamba kati ya yeye na Mungu kuna shida. Tunaelewana sasa?
Amen.
Watu wa dini zote waulize, na ndio maana wengine wanatumia kutwa nzima wanashinda wanasali. Wanachokitafuta ni kuweka amani kati ya wao na nani?
Na Mungu.
Kati ya wao na Mungu. Na wanaamini kwa kufanya vile, kwa kutubia madhambi yao kila baada ya masaa kadhaa kwa siku, basi wana maintain ile amani kati ya wao na nani? Kati ya wao na Mungu.
Na Mungu.
Na kwa sababu hiyo wanatafuta nini? Amani kati ya wao na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Lakini Mtume Paulo anasema watu wa namna hiyo ni watu wenye juhudi pasipo nini? Maarifa. Wana juhudi kubwa sana ya kutaka kuweka amani kati ya wao na Mungu, lakini hawajapokea maarifa sahihi ya jinsi gani unaweza ukawa na amani kwa Mungu.
Amen.
Jinsi pekee ya kuwa na amani kwa Mungu ni kwa yeye Mungu mwenyewe kukuhesabia nini? Haki. Sasa anasema haki ya Mungu inapatikana kwa njia ya imani ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki, mwe na amani kwa Mungu, au haki ipatikanayo kwa njia ya imani. Jinsi ya kutembea katika ufalme. Ili uweze kuwa na matokeo ya ufalme, ni lazima uwe na ujasiri na uhakika ya kwamba kati ya wewe na Mungu hakuna dosari. Miongoni mwa vitu ambavyo vinakwamisha watu wa Mungu kutokuwa na matokeo ya kimungu ni kwa sababu wanaishi Na sawa wanapojipambanua na kutaka kufanya vitu fulani vya kimungu, wanakuja kugundua ya kwamba kuna shida katikati ya wao na Mungu, na hivyo wanajikuta ya kwamba wanawajibika kuja kuiondoa kwanza hiyo shida iliyoko katikati ya wao na nani? Wao na Mungu. Wakishajiridhisha ya kwamba sasa hakuna shida kati ya wao na Mungu, ndipo wanaanza kuchukua sasa zile hatua za ujasiri za kushughulika na mambo, kama ni matatizo au kama ni shida, kama ni dhiki, kama ni magonjwa, kama ni hali iliyojitokeza. Kwa hiyo anapata ujasiri sasa wa kuomba kutumia jina la Yesu ili kuleta matokeo, kwa sababu ana uhakika ya kwamba tayari nimeisha tengeneza amani kati ya mimi na nani? Na Mungu, na kwa sababu hiyo ninayo haki. Ndipo anapata ujasiri wa kuliitia jina la Bwana. Sasa ngoja nikwambie, saa unapojishtua na ukaona ya kwamba nahitaji kuomba au nahitaji kukemea jambo hili, lakini unapoanza kukemea tayari ujasiri wako unakwisha, kwa sababu unagundua ya kwamba katika maisha yako ziko kasoro kadha wa kadha wa kadha.
Amen.
Ukishajihesabia hizo kasoro, muda huo huo unajihesabia kutokuwa na nini?
Aha.
Kutokuwa na haki. Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Kwa hiyo inakubidi kwanza uanze kushughulika na hizo kasoro ulizoziweka kati ya wewe na Mungu. Baada ya hapo ndio uje kushughulika na nini? Na tatizo. Kwa hiyo utajikuta kabla ya kushughulika na tatizo lililolikusudia, wewe mwenyewe unazaa kwanza tatizo la kwanza. Kwa hiyo unajikuta badala ya kuwa na tatizo moja la kushughulika nalo, una matatizo kadhaa ya kushughulikia kabla haujaenda kwenye kusudi. Shida ni nini? Shida ni kwamba bado unaishi maisha ya kutaka uhesabiwe haki mbele za Mungu kutokana na jinsi unavyoishi au unavyotenda. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Saa utakayotaka Mungu akuhesabie haki kwa sababu ya jinsi ya vile unavyotenda, utachelewa sana, kwa sababu nakuhakikishia saa utakapokumbuka mapungufu yako na makosa yako na ukaanza kushughulika nayo moja baada ya lingine mbele za Mungu, muda haukupi kukusubiri ya kwamba lile tatizo litakalo na kusubiri umalize kumaliza shida zako, alafu ndipo ukashughulika nalo, na kuhakikishia litakuua kabla haujashughulikia hata tatizo lako la pili kati ya wewe na Mungu. Yaani saa unamaliza tatizo la kwanza, lilo lilo lifanya likusubiri na lenyewe linakushughulikia. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tukiisha kuhesabiwa haki mbele za Mungu, haki tokayo katika imani, tuwe na amani kwa Mungu. Sasa haki imekuwa ni kizuizi au ukuta ambao umesababisha Wakristo wengi wasifaidi maisha ya ufalme. Sasa ngoja nikwambie, kama haujapokea haki ipatikanayo kwa njia ya imani na wala si kwa njia ya matendo yako, sikiliza, utachelewa sana kuudhihirisha ufalme wa Mungu katika maisha yako. Ngoja nikwambie kitu, pasipo haki ya Mungu hakuna ufalme wa Mungu.
Amen.
Tasema mchungaji, unasemaje? Hebu fungua Mathayo sura ya 5. Fungua Mathayo sura ya 5 tukasome kuanzia ule mstari wa 17. Makasabelagada mekareba sakatagadosh.
Mathayo 5:17 Biblia inasema,
Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 17.
msidhani ya kuwa
Soma vizuri, soma vizuri. Aha.
msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati, kuitangua torati au manabii.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuifanya nini? Kuitangua Torati au manabii.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Huyo ni Yesu anawaambia Wayahudi washika Torati au washika sheria, sheria ambayo kwa hiyo mwanadamu aliamini ya kwamba angeliweza kuhesabiwa haki kwa nani?
Amen. Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Tunaelewana sasa?
Amen.
Alright. Sasa Yesu akawaambia Wayahudi hivi, Hebu sikilizeni, msidhani ya kwamba nimekuja kuitangua Torati. Kwa nini Yesu aanze kuwaambia ya kwamba msidhani ya kwamba nimekuja kuitangua Torati? Maana yake ni kwamba Wayahudi kila walipoyatazama maisha ya Yesu, alivyoishi na alivyotembea na alivyoenenda, waliona kabisa ya kwamba alikuwa anafanya nini?
Anaitangua.
Alikuwa anatangua Torati. Kwa hiyo waliokuwa wanaishi chini ya Torati walipoyatazama maisha ya Yesu waliyaona yako kinyume na nini? Waliyaona yako kinyume na Torati.
Amen.
Tunaelewana sasa?
Amen.
Na hivyo wakaanza kumuita mvunja nini? Mvunja Torati au mvunja sheria. Tunaelewana vizuri hapo?
Amen.
Na ndio maana kwenye Mathayo hiyo anaanza kwa kuambia msidhani. Kwa nini? Sababu ndivyo walivyodhani ya kwamba amekuja kuitengua Torati, na jinsi anavyoishi anaishi kwa kuitengua nini? Torati. Kwa sababu sheria kuna jinsi inavyosema na kuelekeza, ili uwe mwenye haki wa Bwana uishije, ufanyeje, na hayo ni mambo ya jinsi alivyotenda. Kwa hiyo kuna jinsi Yesu alivyotembea na alivyotenda ambayo haikutafasirika vizuri kwa Wayahudi, haikutafsirika vizuri kwa Mafarisayo na Masadukayo.
Amen.
Wakamwona huyu ni mtengua nini?
All right.
Mtengua Torati, mtengua sheria ya Mungu. Ikabidi awaambie, msidhani ya kuwa nimekuja kuitengua Torati, ila akasema bali kuitimiliza. Maana yake mimi ndiye nimekuja kuitimiliza Torati.
Amen.
Saa unaponiona mimi, maana yake Torati imetimia.
Ndio.
Unaponiona mimi, maana yake Torati haina deni tena.
Amen.
Sio kama unaelewa sasa.
Amen.
Ndicho kitu Yesu anasema hapa. Masakadaba. Bali kuitimiliza. Shika hilo neno kuitimiliza. Kwa hiyo ndani ya Yesu Torati imefanya nini?
Imetimilizwa.
Sawa sawa.
Amen.
Fully satisfied. Fully fulfilled. Fully accomplished. Imetimilizwa. Ndani ya Yesu Torati imetimilizwa. Kwa hiyo kama Torati ndiyo ambayo ina sifa za kwamba za anayeishika, za anayeishi, huyo ndiye mwenye haki wa Mungu. Basi aliye ndani ya Yesu ni mwenye haki namba moja wa nani? Wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Yesu au kwa Yesu Torati imefanya nini?
Imetimilizwa.
Imetimilizwa. Haidai kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia sasa, ini mradi uko ndani ya Yesu, unapaswa kujua ya kwamba Torati haina deni na mimi, au sheria haina tena deni na nani? Na mimi, kwa sababu ndani ya Yesu imefanya nini?
Amen. Imetimilizwa.
Imetimilizwa.
Amen.
Hello?
Hello.
Okay. Endelea kusoma.
Yeye Mathayo 18 nasema, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Hiyo hiyo. Yes. Yes. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka
yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka, hata yote yafanye nini?
hata yote yatimie. Yatimie.
Yatimie. Kwa hiyo anasema Torati ni lazima ifanye nini? Ni lazima itimie mpaka nukta yake.
Ya mwisho.
Okay, kwa hiyo unaweza sasa ukaanza kupata ufahamu ya kwamba wanaoishi na kupambana ili kuipendeza na kuitimiliza Torati wako sahihi, lakini kuna eneo moja wamesahau. Yesu aliposema mpaka mbingu na nchi zitakapotanduka, hakuna yodi wala nini nukta moja itakayofanya nini, itakayoondoka mpaka yote yafanye nini, yatimilizwe.
Nukta itakayoondoka yatimie.
Umesahau ule mstari wa kwanza, anasema sikuja kuitengua Torati bali kufanya nini?
Kuitimiliza.
Kuitimiliza. Sasa kama bado unaishi maisha ya kuitimiliza Torati, maana yake hauko ndani ya Yesu. Kwa hiyo kama hauko ndani ya Yesu, ni haki yako kuendelea kufanya nini? Kwa maana ni lazima itimizwe yote mpaka nukta yake.
Amen.
Sijui kama unaelewa.
Amen.
Na Torati au sheria ya Mungu haihesabiwi kwako kuwa timilifu mpaka unapoitimiza yote. Halo.
Hello.
Na ndio maana ukashika amri 9 alafu ukashindwa na moja, una hatia ya zote.
Ya zote.
Ni kama haujafanya kitu, unaambiwa anza upya mpaka nukta yake. Na ndio maana Paulo akasema kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayefanya nini? Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake, kwa sababu aliye na mwili hana uwezo wa kuitimiliza Torati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mpaka yote yatimizwe. Endelea kusoma.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi
Basi atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivi,
zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki
Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, okay, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Amen.
Sasa miongoni mwa maeneo yanasumbuaga watu ni hiyo mistari tuliyosoma hapo juu. Naomba urudie kuisoma, Pastor.
Na zile 18. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Basi kati ya hizi ndio ndio
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Ndio, wa mbinguni.
Sasa walimu wengi wa Biblia sijui huwa wana shida gani. Mtu mmoja nikakuta amekazana hapa, akaniambia, Pastor Manyema, sikiliza, wewe unaongea ya kwamba hatuna haja ya kuishika Torati, na tazama Yesu alichokisema katika Mathayo sura ya 5. Anasema yeye atakayeshika au atakayevunja hata moja ataitwa mdogo katika ufalme, na yeye atakayeishika Torati na kuwafundisha watu wengine kuzishika ataitwa mkuu katika nini? Katika ufalme. Hauoni bado kanisa tunawajibika kufundisha na kuzishika?
Amen.
Nikaambia kanisa haliwajibiki kushika na kufundisha, kwa sababu kanisa haliko chini ya Torati.
Amen.
Labda ujiongelee wewe, kama wewe unahisi bado unawajibika kuzishika na kuzifundisha. Lakini tukiongea kwa habari ya kanisa tunaongea juu ya jambo lingine.
Amen.
Nikamwambia lakini pia shida ni moja, umesahau kwamba kabla Yesu hajasema hivyo amesema nini? Amesema jambo la kwanza, kwanza umjue ya kwamba hajaja kutengua Torati.
Ndio.
Jambo la pili anasema alichokuja kufanya ni kuitimiliza Torati.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya Yesu Torati imetimilizwa.
Amen.
Si kama tunaelewana vizuri?
Amen.
Kwa hiyo kabla haujasoma haya yaliyoko huko chini, kwanza uanze kuelewa yaliyoko hapa juu, ya kwamba Yesu anazungumza nini kuhusu yeye na Torati. Anachokisema ni kwamba yeye ndiye utimilifu wa Torati, kwa maana ya kwamba aliye na yeye, maana yake ana Torati yote iliyotimia. Kwa lugha nyingine ni kwamba Torati inakuwa haina kazi tena kwenye maisha yake.
Amen.
Ninaposema haina kazi tena, maana yake ni kwamba haimtumikishi wala kumdai tena mtu huyo. Na ndio maana sasa baadaye anaposhuka chini anazungumza juu ya habari za mtu yeyote. Yupi? Yule ambaye hatotaka kutembea mahali ambapo Torati imetimilizwa. Hapo mahali ni wapi? Ni wapi?
Ndani ya Yesu.
Kwa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo ukimkataa Yesu, ni haki yako kuendelea kuitimiliza Torati, kuishika na kuifundisha.
Amen.
Lakini kama umempokea Yesu, maana yake ni kwamba Torati yote kama ilivyokwisha kutimilizwa ndani ya Yesu, ndivyo ambavyo imetimilizwa Kwako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Hallelujah.
Na ndio maana Yesu akasema jambo hapo kwamba maana haki yenu isipozidi haki ya watu gani?
Ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Alafu jioni leo niko nakufundisha jinsi ya kutembea katika ufalme. Maana yake niko namfundisha mtu ambaye tayari alishafanya nini? Alishaingia ndani ya nini?
Ya ufalme.
Ndani ya ufalme. Na hapa Yesu anazungumzia sifa ya kuingia ndani ya ufalme. Ni lazima haki yako izidi haki ya waandishi na Mafarisayo.
Ndio. Ya Mafarisayo. Amen. Amen. Amen.
Sasa ngoja nikwambie kitu, lazima uelewe nini maana yake haki yenu kuzidi haki ya waandishi na Mafarisayo. Kumbuka hao waandishi na Mafarisayo ndio hao waliomtuhumu Yesu ya kwamba anaitengua nini, na wakaishi wakiwa wanadhania ya kwamba Yesu anafanya nini, yuko anatengua Torati. Halafu akawajibika kuwaambia kwamba no, msidhani, msifikiri, msiwaze. Kwa hiyo yeye ambaye Torati imetimia ndani yake, alipoishi na kutembea katika miji yao, waliona hana Torati. Si kama unanielewa?
Amen.
Narudia tena. Wakati Yesu anatembea, anaishi katikati ya Mafarisayo na waandishi, hao waliokuwa walimu wa Torati, hao walioishika Torati, saa walipomtazama maisha yake, mienendo yake, njia zake, waligundua ya kwamba mtu huyu anaivunja Torati.
Amen.
Maana yake nini? Hawakuiona haki yao ya Torati ndani ya nani?
Ya Yesu.
Ndani ya Yesu. Kwa hiyo unaelewa maana yake? Maana yake ni kwamba kuna haki Yesu aliyotembelea na kuna haki ambayo Mafarisayo na waandishi walifanya nini?
Walitembelea.
Walitembelea. Sio, unanielewa sasa?
Amina.
Okay, naomba nisikilize vizuri. Kwa hiyo kama tayari tunaona kuna haki mbili, na hii ni kwa mujibu wa waandishi na Mafarisayo wenyewe waliodhani ya kwamba yeye anaitengua Torati. Wao ndio waliodhani ya kwamba kwa sababu hiyo huyu ana haki yake na sisi hii ya Torati, hii ya sheria ndiyo haki yetu. Sasa utaelewa kwa nini Yesu alisema haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo. Inazidije? Ni kama utaishi vile Yesu alivyoishi. Ni kama Mafarisayo na waandishi watakuona vile walivyomwona nani? Yesu.
Amen.
Maana yake ni kwamba Yesu aliishi kwa haki iliyozidi ya waandishi na nini? Na Mafarisayo. Na ndio maana Mafarisayo hawakumuona Yesu katika viwango vya nini? Vya haki yao.
Amen.
Unanielewa sasa?
Amina.
Kwa hiyo ili na wewe uishi kwa haki inayozidi ya waandishi na Mafarisayo, maana yake tembea kwenye viwango ambavyo Yesu alifanya nini?
Walitembelea.
Alitembea. Hadi Mafarisayo na waandishi watakapokuambia ya kwamba unaitengua nini? Torati. Utakapoona washika Torati wanakuambia unaitengua Torati, basi ujue umetembea kwenye viwango vya nani? Vya Yesu. Na huo ndio utakuwa ushahidi ya kwamba hakika uko ndani ya nini? Uko ndani ya ufalme. Maana haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo okay, rudia. Kuna neno kamwe liko hapo, nataka watu walisikie.
Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki. Hajasema hiyo haki ya Mungu. Yesu ameita hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
hamtaingia kamwe.
hamtaingia kamwe.
Kamwe.
Rikasakadaba. Unajua neno kamwe
Ndio.
linatumika mahali gani? Unaweza usielewe, ngoja nikwambie kitu. Unajua neno kamwe lina sifa mahali gani? Neno kamwe lina sifa mahali ambapo mtu yuko kwenye jitihada zinazoendelea na zinazozidi jambo moja. Yaani pale unaposema nikifanya hili na hili na hili na hili, au inatakiwa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, hili hiki kiweze kutimia, alafu mtu anakuambia kamwe hutoweza. Maana yake ni kwamba katika jitihada zako kuna mambo mengi ya kufanya, na anakuambia katika hayo mambo mengi kamwe haitotokea.
Kama unanielewa sasa.
Amen. Amen.
Anasema hamtaingia kamwe katika nini? Katika ufalme, kama haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo. Hao waliodhania ya kwamba Yesu amefanya nini?
Ametengua Torati.
Ameitengua Torati. Anaambia no, mimi nimekuja kuitimiliza. Unaponitazama mimi, unapoyatazama maisha yangu, unaona utimilifu wa Torati. Hauwezi kuliona deni la Torati katika maisha ya Yesu. Unatakiwa kuona utimilifu wa nini? Wa Torati. Lakini kama bado unaishi maisha ambayo watu wanaona deni la Torati, deni la Torati, shika sana maisha haya. Shika sana maisha haya. Maana yake unatembea kwenye standard ya Yesu. Unatembea kwenye standard ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana sasa unaporudi kwenye Warumi ile sura ya 8, unaporudi kwenye Warumi ile sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 3 na wa 4,
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili
Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi.
ulio wa dhambi, na kwa sababu
Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe ambaye ni nani huyo?
Yesu
Yesu, aliyesema amekuja kufanya nini? Kuitimiliza Torati. Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili.
ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili,
Mstari wa 4,
ili maagizo ya Torati
ili maagizo ya Torati yafanye nini?
yatimizwe ndani yetu sisi, yatimizwe,
Yafanye nini? Maagizo ya Torati yafanye nini?
yatimizwe,
Ili maagizo ya Torati yafanye nini?
yatimizwe
Yatimizwe ndani yetu sisi.
sisi, tusiwe nenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
Aha. Tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
Amen.
Na hapa ndipo Mafarisayo walishindwa kumwelewa Yesu. Wakati wanamuona Yesu anatengua Torati, wao kwa sababu wanaishi kwa kuishika Torati na ile hali wakiwa wanatembea katika miili yao, lakini yuko Yesu ambaye anaishi kwa Torati iliyotimilizwa ndani yake na hafuati mambo ya mwili, na ndio maana ilikuwa ni rahisi kwake kuihukumu dhambi katika nini? Katika mwili. Maana hakuishi katika mwili, au hakuishi kwa kufuata mambo ya nini? Mambo ya mwili. Aliishi kwa kufuata mambo ya Roho. Na ndio maana Mafarisayo wakamwona huyu mtu, muona kama vile haenei kwenye Torati, wakasahau ya kwamba huyu ndiye mtimilizaji. Na Yesu anasema vivyo hivyo na kwetu sisi.
Ndio.
Anasema maagizo ya Torati yamekwisha kutimizwa ndani yetu sisi.
Amen.
Na siri pekee ya kujithibitisha ya kwamba maagizo ya Torati yamekwisha kutimia ndani yako ni pale ambapo utaacha kuishi kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya nini?
Ndio. Ya Roho.
Mambo ya Roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikiliza, ili uwe na amani na ili usiwe unahisi makwazo au kushindwa au kujiona mtu asiyestahili mbele za Mungu, na hata kuhisi ya kwamba ni kama vile kuna deni bado limesalia kwako mbele za Bwana, kwa hiyo unahitaji kulimaliza. Sikiliza, maandiko yamesema tumekwisha kuhesabiwa haki ipatikanayo kwa njia ya imani. Anasema kwa sababu hiyo tuwe na amani na nani? Tuwe na amani na Mungu. Katika Waebrania, okay, ngoja nikwambie kitu kingine. Wala maombi ya msamaha kwa Mungu haya, my Lord my God, hayampi mtu haki mbele za Mungu. Nataka usikilize vizuri, maana Mungu hategemei maombi yako ya msamaha au toba ili kukuhesabia haki. Unanielewa vizuri? Okay, ngoja. Kwani maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Waebrania Anasema nini juu ya kukisogelea kiti cha enzi cha Mungu? Nikuoneshe jinsi gani ambavyo rehema za Mungu zinapatikana. Rehema za Mungu haziombwi. Oh, ngoja nikamwombe Mungu rehema. Ukaenda kuomba rehema mbele za Mungu, umeenda kimakosa. Sio, unanielewa?
Amen.
Hatuendi kuomba rehema. Hiyo ni kuwa na juhudi pasipo maarifa. Rehema haiombwi, rehema inachukuliwa na kupokelewa, kwa maana ilishatolewa. Unaomba kitu kilichotolewa. Kinachoombwa ni kitu ambacho haujapewa, lakini ulichokwisha kupewa hauombi.
Waebrania.
Si kama unanielewa sasa?
Amen.
Kama kuna kitu ilishapewa, kazi yako ni kufanya nini? Ni kukichukua. Na ndio maana Waebrania anatupa siri ya rehema ya Mungu. Anasemaje hapo? Soma 4:16.
Ni 4:16 inasema, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
Sikiliza, Waebrania sura ya 4:16. Basi anasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema
ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen.
Rudia kusoma.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri.
ili tupewe rehema.
Okay, sikiliza. Umesikia? Na labda hii ndio kitu inawapoteza. Anasema ili tupewe rehema. Si kweli. Hatukisogelei kiti cha enzi kwa ujasiri ili tupewe rehema. No. Biblia ya Kiingereza haijasema to be given mercy. No. Ngoja nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe. Ni Waebrania ngapi?
4:16.
4:16. Waebrania 4:16. Usikilize lugha hii. Jesus is Lord. 4:16. Waebrania anasema, oh Jesus. Tena ukianzia ule mstari wa 15 ndio hatari zaidi. Hebu anzia mstari wa 14.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu,
Yes. Tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu,
na tuyashike sana maungamo yetu,
na tuyashike sana maungamo yetu.
kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi
katika mambo yetu ya udhaifu,
katika mambo yetu ya udhaifu,
bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Ile 16 tunasema basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri.
Kwa hiyo anasema Yesu ni kuhani wetu mkuu anayeweza kuchukuliana nasi katika udhaifu wetu.
Amen. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu anajua tunayoyapitia, kwa maana naye aliyapitia yote pasipo kutenda dhambi, ili yeye anapoyaweza, sisi tulio ndani yake tusiwe na deni tena ya kudaiwa hayo.
Amen. Amen.
Tunaelewana sasa?
Ndio.
Okay. Sasa sikiliza. Lile neno maungamo, watu wengi wako wanachanganya. Anasema na tuyashike sana maungamo yetu. Anaposema na tuyashike sana maungamo yetu, amekusudia nini? Kwanza ukisoma kwa Biblia ya Kiswahili unaweza ukaelewa kama vile ni maungamo mengi. No. Ungamo ni moja tu. Kwa Mkristo ungamo ndio maana kwa Kiingereza hajasema our confessions, amesema our confession.
Moja.
Hakuna wingi pale.
Si kama tunaelewana sasa?
Amina.
Let's hold fast to our confession. Let's hold fast. Na tuyashike sana, au na tulishike sana ungamo letu. Unalijua? Unalijua ungamo letu? Warumi sura ya 9:10, kama sio 10:9. Warumi. Nikuoneshe ungamo letu liko wapi. Nenda pale 10:9.
10:9 nasema, kwa sababu ukimkiri Yesu.
Aha. Ngoja, anzia mstari wa 8.
Mstari wa 8. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo.
Okay. Anasema yasemaje, si ndio?
Ndio, yanenaje hapo maandiko?
Yanenaje?
Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo.
Neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubiriwa.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako,
Kwa sababu lile neno ukimkiri Yesu ni neno, anasema that if you confess, if you confess, kile alichokiita maungamo katika Waebrania ndio hili neno confess. Ndio maana kule kwa Kiingereza anatumia neno confession kwa maana ya ungamo lile, ndio huu ukiri.
Amen.
Na tulishike sana ungamo letu, sio na tuyashike sana maungamo yetu, maana ungamo ni moja.
Amen.
Maana ukimkiri, kule kukiri ndio to confess. Anasema that if you confess with your mouth that Jesus and believe in your heart. Anasema kama ukimkiri Yesu Kristo ni Bwana na kuamini moyoni mwako. Kwa hiyo Waebrania anaposema na tuyashike sana maungamo, hilo ungamo linalozungumziwa katika Waebrania ndio hili. Kwa nini? Na sababu hili ndio litatufanya kubaki kumtegemea Yesu kama kuhani wetu mkuu anayeweza kuchukuliana na madhaifu yetu, maana ndiye aliyejaribiwa katika mambo yote kama tunavyojaribiwa. Na ndio maana saa zote, nyakati zote, majira yote unatakiwa uishi kwa kujua ya kwamba mimi ni mwenye haki, nimehesabiwa haki mbele za Bwana, si haki itokanayo katika matendo yangu, bali ni haki ipatikanayo kwa imani.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Alright. Lengo langu nilitaka ujue, shika sana ufahamu na dhamiri yako ibadilike jioni ya leo, ya kwamba hauna tatizo lolote kati ya wewe na Mungu.
Amen.
Anasema basi mkiisha kuhesabiwa haki, mkiisha kuhesabiwa haki, kwa hiyo tumekwisha kuhesabiwa. Sema nimekwisha kuhesabiwa haki.
Nimekwisha kuhesabiwa haki.
Hakuna kizuizi kati ya mimi na Mungu.
Hakuna kizuizi kati ya mimi na Mungu.
Ni amani tu kati ya mimi na Mungu.
Ni amani tu kati ya mimi na Mungu.
Shika hiyo, itafanya maisha yako kuwa marahisi kadri unavyoishi na kutembea katika ufalme.
Amen.
Utapungukiwa kuwa na madeni. Kila unapoingia katika maombi ile unajikuta nina deni la hiki, nina deni la hiki, nina deni la hiki. Itakwisha hiyo dhamiri ya namna hiyo, itakwisha, itafutika na kuondoka.
Amen. Amen.
Lazima dhamiri yako ibaki kuwa na amani.
Amen.
Haijalishi uko kwenye wakati gani. Oh my Lord, my God. Na ukaona yako makosa, hayo makosa ni wewe umetenda. Sikiliza, maandiko yanasema nenda kwa ujasiri kwenye kiti cha enzi, sio ukapewe. Lile neno nimekuambia kupewa ili tupewe rehema. No, sio kupewa rehema. Kwa Kiingereza amesema to obtain mercy, to obtain mercy Not to be given mercy. Rehema tayari ilishatolewa, iko pale wakati wote, na ndio maana Yesu ndiye kuhani wetu mkuu, ili ile rehema iwepo wakati wote. Kwa hiyo hatuendi kuiomba, tunaenda kuichukua, kwa maana ilishafanya nini? Ilishatolewa. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu, usiende na moyo wa hatia na dhamiri yenye hatia, ukadhani ya kwamba wingi wa maneno yako ambayo ndio hayo mnayoita maungamo ndiyo atakayokupa haki mbele za Mungu. No, unaweza hata usipate, kwa sababu hata umeenda kimakosa. Unaenda kuomba kitu ambacho kimeshatolewa, nani atakupa tena? Sijui kama unanielewa. Msamaha tayari ulishatolewa, rehema tayari ilishatolewa, halafu wewe unaenda kuomba kitu ambacho Mungu hana tena mikononi mwake, atakupa?
Hapana.
Sio, unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo hutopewa. Kwa nini? Alishatoa. Kazi ni moja, chukua rehema. Na ichukua kwa kuanza kusema mimi ni mwenye haki wa Bwana ndani yake Yesu Kristo.
Amen.
Sina deni juu ya Torati, sina deni tena, na kwa haki hii nina amani na Mungu.
Amen. Ndio.
Kama hii itakuwa hatua yako ya kwanza, utashangaa hata mapepo yaliyokuwa yameandaliwa na shetani kuja kuzingira saa yako ya maombi yatarejesha ripoti ya kwamba hey, huyu sio maamuma, anajua. Yatarudisha ripoti kwamba huyu hatuna cha kumwambia tena, anajua ya kwamba hana deni, anajua ya kwamba hadaiwi, anajua ya kwamba Torati imekwisha kutimizwa ndani yake.
Amen.
Kwa hiyo tukae tu mguu sawa, huyu ni mtu wa vita. Mapepo yatasema hivyo, yatarejesha ujumbe huyo kwa aliyeyatuma.
Amen.
Lakini ndio kwanza yakagundua ya kwamba hata ufahamu wako haujui ya kwamba umekwisha kuhesabiwa haki, ndio kwanza unaanza kuitafuta kwa maombi yako. Oho, yanagawana tu vitengo 10, yanaambiwa nyie kazi yenu kama mnamkumbusha makosa yake, alafu mengine 8 yanaambiwa nyie shindilieni ile shida. Wakati anaendelea kuhutubia dhambi zake huku, wewe endelea kufanya hali ya ile shida yake kuwa mbaya zaidi, ili saa atakayohisi ya kwamba amemaliza kutubu, anapokuja kushughulika na ili, sisi tunakuwa tumemaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi ya kutembea katika ufalme. Shika sana haki uliopewa na Mungu. Jua, tambua, ng'ang'ania. Na ukaona unahitaji rehema, maandiko yanasema usiende kidhaifu kwenye kiti cha enzi cha Bwana.
Amen.
Nenda kwa nini?
Kwa ujasiri.
Kwa ujasiri. Kama nani? Kama mwenye haki wa Bwana.
Ndio.
Oh my Lord, my God. Ukajua hivyo, magonjwa, shida, dhiki, tabu vitaanza kukimbia, sababu vinapenda kuonea watu wasiojua nafasi zao ndani ya ufalme, wasiojua maeneo yao ndani ya ufalme, wasioelewa na kutambua wana nini ndani ya ufalme. Karibu. Amen. Pima mama hiki.
Kuna watu wawili katika Biblia
Ndio.
walienda kumwomba Mungu, lakini ilionekana kwamba mmoja alijipiga kifua akasema kwamba yeye ni mwenye haki, lakini mwingine yani alijiona kabisa hastahili hata kumfikia Mungu mahali alipo au kwenye madhabahu yake.
Ndio.
Lakini tunaona kwamba Mungu alimuona yule kuwa ni bora kuliko huyu mwingine. Sasa hapa inakuwaje?
Very good. Swali zuri sana. Swali zuri sana. Hebu monde nenda hapo kwenye hiyo story ya hawa watu wawili waliokwenda hekaluni kwenda kumwomba Bwana. Hivi vitu vinawachanganya sana Wakristo. Mama anasema kuna watu wawili walikwenda hekaluni kumwomba Bwana. Mmoja alipofika akaomba maombi ya kujionesha kwamba yeye ni mwenye haki, na mwingine akaomba akawa akijipiga piga na kuhutubia na kusema hastahili, hafai. Maandiko yanasema huyo Mungu akamkubali na kusema huyo ndiye anayefaa. Umeshafika Pastor Moni?
Ndio.
Soma ni ngapi?
Ni Luka 18:10.
Luka sura ya 18, tukasoma hiyo story mstari wa 10.
Soma hiyo habari, soma hiyo habari. Luka sura ya 18.
Sura ya 10, okay, mstari wa 10 Biblia inasema watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali,
Aha, aha. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali.
mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru.
Mmoja alikuwa ni Mfarisayo na wa pili alikuwa ni mtoza ushuru.
Ndio, ndio,
Nataka uelewe, Mfarisayo maana yake huyo alikuwa ni mtu anayeshika sheria, kwa maana ya kwamba mwalimu wa sheria, kwa maana ya kwamba huyo ndiye yani huyo, hao ndio walikuwa watu ambao ni wakaguzi, yani kazi yao wao kuwaambia watu wao umekosea, umeenda kinyume cha sheria, wewe umeenda kinyume cha sheria, wewe umeenda kinyume cha sheria.
ndio.
Unaelewa sawa sawa?
Amen.
Hiyo ndio iliyokuwa kazi ya Mafarisayo, kwa maana ya kwamba ndio walikuwa walimu na wasimamizi wa sheria. Kwa hiyo unaambiwa huyu alikuwa ni nani? Ni Mfarisayo, na wa pili alikuwa ni mtoza ushuru.
Ndio.
Okay, mtoza ushuru alikuwa ni mtu gani kwa jamii ya Wayahudi? Mtoza ushuru alikuwa ni mtu ambaye hafai, mtu ambaye ni mdhulumati, mtu ambaye ni mnyang'anyi, mtu ambaye hana haki yoyote mbele za Mungu. Kwa hiyo unapojitambulisha wewe ni mtoza ushuru katika himaya au jamii ya Wayahudi, tayari unaonekana wewe ni mkosaji, haufai mbele za nani? Si Mungu aliyesema kwamba hafai, ila jamii ya hawa Mafarisayo ndio waliosema watoza ushuru hawafanyi nini?
Na Mungu. Hafai
Hawafai. Na mojawapo ya matusi waliomtukana Yesu, walisema huyu ni rafiki wa watu gani? Wa watoza ushuru.
ushuru.
Sijui unanielewa? Moja ya vitu ambavyo Yesu alituhumiwa kwavyo hata akaonekana ya kwamba anaitengua Torati, moja yake ya kutengua Torati ni pale alipofanyika rafiki wa watoza ushuru.
Ushuru. Amen.
Wakasema huyu ni rafiki wa makahaba na watoza ushuru.
Ndio.
Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mafarisayo wanasema watoza ushuru hawafai katika ufalme. Sijui kama unanielewa sasa.
Ndio.
Kwa hiyo hawa watu wawili, mmoja Mfarisayo, mwalimu wa sheria na msimamizi wa sheria, mwingine mtoza ushuru ambaye ni najisi na mkosaji. Kwa hiyo uelewe kwanza hata utambulisho wao katika jamii ulishasema hivyo kwamba Mfarisayo huyu ndiye mtakatifu, maana anaijua sheria, anaishika sheria na anaisimamia nini? Sheria. Na huyu mtoza ushuru tayari jamii ilishamtenga ya kwamba hafai. Hawa ni akina Zakayo, watoza ushuru, wanyang'anyi hawa, wazulumati. Kwa hiyo katika ufalme hawana fungu lao. Hivyo ndivyo Wayahudi wote walivyojua. Sasa wanapokutana hekaluni kusali, kumbuka huyu mmoja ni Mfarisayo. Wayahudi wote wanajua Mfarisayo huyu ni msimamizi wa sheria. Kwa hiyo kama yeye ni msimamizi wa sheria, maana yake huyo ni mwenye haki mbele za nani? Mbele za Mungu. Jamii inamtambua hivyo ya kwamba huyu Mfarisayo ni nani? Ni mwenye haki mbele za Mungu.
Za Mungu.
Na jamii ilishasema ya kwamba huyu mtoza ushuru ni nani? Ni najisi na asiyefaa mbele za Mungu. Sie Mungu aliyesema hivyo. Ndivyo mitazamo ya Wayahudi ilivyosema.
Sema.
Kwa hiyo mama, unaposoma hiyo simulizi ya hao watu wawili, kwanza uwajue, ujue mtu mmoja alikuwa ni Mfarisayo na mtu wa pili alikuwa ni mtoza ushuru. Kwa hiyo na jamii zinasema Mfarisayo ni mtakatifu, maana ni msimamizi wa sheria na mwalimu wa sheria, lakini mtoza ushuru ni najisi, kwa maana ni mzulumati.
Amen. Ndio.
Tunaelewana sasa?
Ndio.
Sasa sikiliza,
11 nasema yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake,
inasema Mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu,
Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi.
wanyang'anyi, wadhalimu, ndio,
Watu gani? Watoza ushuru, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza.
wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Ushuru.
Unasikia?
Ndio,
Mimi si kama hawa watu wengine, wadhalimu, wanyang'anyi, wazinzi, wala si kama huyu mtoza ushuru.
ndio. Amen. Amen. Ushuru.
Nani huyu anaomba? Mfarisayo.
Farisayo,
Mfarisayo ni mtu gani?
msimamizi wa sheria
Mtu anayejua sheria, anayesimamia sheria.
au Torati.
Yeye ndio akukwambia wewe. Si unaona hata maombi yake yalivyo ni ya kuonesha nani mkosaji.
Ndio. Amen.
Wazinzi ndio wakosaji, wadhulumati ndio wakosaji, hawa watoza ushuru ndio wakosaji.
Wakosaji.
Si unaelewa sasa?
Ndio.
Halo?
Halo.
Okay, endelea.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote.
Nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote.
Lakini ile ni 13 sasa ndio mtoza ushuru.
Aha, aha, aha.
Lakini yule mtoza ushuru akasimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni,
Mtoza ushuru akasimama mbali, akasimama mbali sana, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni.
Bali
Kwa nini? Jamii inasema huyu hafai. Kwa hiyo kwanza hata kuja hekaluni amejitahidi.
ndio.
Unanielewa?
Amen.
Yaani kumuona mtoza ushuru ameingia hekaluni siku hiyo alifanya nini?
Alijitahidi sana.
Alijitoa muhanga. Na ndio maana hata hawezi kusogea karibu na madhabahu, anakaa mbali, maana jamii nzima inajua hawa ndio watu gani, ndio washenzi. Kwa hiyo hata huyu amejikongoja, akasimama mbali, akasemaje?
Akajipiga kifuani kwake akisema, E Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi.
Akajipiga kifuani akisema, E Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi.
14 anasema, nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule
Huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana
yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
ajidhilie atakwezwa.
Amen.
Umeona mama? Umeona kinachoshughulikiwa hapo?
Ndio.
Halo?
Hello.
Sasa wewe ni zaidi ya mtoza ushuru.
Amen.
Nataka ujue hawa wako hekaluni, hawako kanisani. Tunaelewana? Ni Wayahudi, sio Wakristo. Sawa?
Amen.
Hawajaamini katika Masihi kama unavyoamini wewe.
Amen.
Kwa sababu hiyo matendo wanayoshughulika nayo wao ni matendo ya Torati. Na ndio maana utaona Mfarisayo anajivunia Torati, anavyoishika na kuielewa, tofauti na huyu mtoza ushuru. Na mtoza ushuru na yeye kwa sababu ya msimamizi wa Torati alishasema yeye hafai, anaingia hekaluni, anakaa mbali kwa nyuma na anasema mimi ni mwenye dhambi. Si unanielewa?
Amen.
Hawa hawako ndani ya Yesu. Hawa ni Wayahudi wa dini ya Kiyahudi. Lakini inapokuja kwako, wewe ni bora kuliko mtoza ushuru, wewe ni bora kuliko Mfarisayo.
Ndio. Ndio.
Sijui kama unanielewa sasa.
Amen.
Na ndio maana kwako wewe hautakiwi kuingia hekaluni kwa woga na ukakaa mbali. Maandiko yanasema kisogelee kiti cha enzi cha rehema. Kwa nini?
Kwa ujasiri.
Kwa ujasiri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Sijui kama umeelewa.
Hallelujah.
Kuna mtu mwingine atakuwa na swali. Wiki ijayo najua mtauliza maswali mengi sababu nitakwenda kwa kina zaidi.